Martin Munene yuko Nyeri. Upande ule mwingine nako tupate kujua Nyeri mambo yako namna gani. Munene, kama unanipata, chukua usukani.
Naam, asante sana Mwanahamisi, na kama unavyosema ni kuwa tuko katika mji wa Nyeri hapa Mlimani, na niseme kwamba katika kaunti hii ya Nyeri kufikia sasa hatujaweza kuona ama kushuhudia visa vya uhalifu wowote ama maandamano, lakini maafisa wa usalama wanapiga doria katika mji wa Nyeri, na mahali ambapo tuko sasa ni katika barabara kuu ya kutoka Nyeri kuelekea Nairobi, na kama unavyoona Mwanahamisi na mtazamaji wa Citizen TV ni kuwa maafisa usalama wameweza kuweka vizuizi katika barabara hii, na jambo ambalo linaendelea ni kuwa maafisa usalama wanaweza kukagua magari ambayo yanatoka kutoka upande wa Nyeri kuelekea Nairobi. Kama unavyoona hivi sasa maafisa hao wanasimamisha baadhi ya magari, wanaweza kuzungumza na dereva na wale ambao wako pale ndani kuweza kujua wanaelekea upande gani haswa. Lakini sio tu magari ambayo yanatoka upande ule wa Nyeri ndani, na niseme pia ni magari ya umma, magari ya watu binafsi, magari yote yanaweza kupata kusimamishwa na kukaguliwa. Ukiangalia upande mwingine utaweza kuona kwamba maafisa wa usalama pia wanaangalia ama wanakagua magari ambayo yanatoka upande wa Nairobi kuelekea katika mji wa Nyeri, na pia shughuli inaendelea vile vile. Maafisa wa usalama wanaweza kusimamisha magari haya, wanaweza kuzungumza na baadhi ya wale ambao wako kwa magari haya kuweza kujua ni nini haswa wanafanya, wanaelekea wapi na kadhalika. Mwanahamisi, hapo awali tuliweza kuzungumza na naibu kamishna wa kaunti hii ya Nyeri ambaye anasimamia masuala ya usalama katika mji huu wa Nyeri, Bwana Joseph Mwangi, na akatueleza kuwa hii ama kizuizi hiki ni kimoja tu kati ya vizuizi vinne ambavyo ameweka katika barabara za kuweza kuingia katika mji wa Nyeri na kutoka. Kuna moja hapa, kuna kizuizi kingine katika eneo la Wambogo Farm, kuna kingine katika eneo la King'ong'o na kuna kizuizi kingine katika eneo la Kiganjo. Na wanavyofanya ni kuhakikisha tu kwamba hakuna mtu ambaye anaingia katika mji wa Nyeri ama kutoka akiwa ana nia ya kufanya maandamano. Kumbuka hapo jana tuliweza kuona Inspector Generali wa polisi akisema kuwa maandamano sio halali. Hivyo basi maafisa usalama katika kaunti hii ya Nyeri wanahakikisha kwamba wataweza kukabiliana na yeyote ambaye ataweza kujitokeza. Na nataka tu ampiga picha kama ataweza kukuonyesha, utaweza kuona maafisa ambao wako hapa barabarani. Kwa mfano huyu ambaye yuko hapa karibu nasi, utaona jinsi alivyovaa. Amevaa akiwa tayari kukabiliana na mtu yeyote ambaye ataweza kuwa akitaka kuandamana. Sio maafisa ambao ni maafisa wa trafiki ambao mara kwa mara tunawapata kwa barabara. Ukiangalia hapa maafisa ambao wako katika ama wameweka doria katika barabara hii ni maafisa wa utawala na maafisa ambao wako tayari kukabiliana na hali yoyote ambayo itajitokeza ikiwa ni ile ambayo inafanana na kuandamana. Tuliweza pia kupitia katika steni kadha hapa katika mji huu wa Nyeri na tukaweza kuona biashara ama shughuli za kawaida zinaendelea. Kumbuka wiki iliyopita katika kaunti ya Nyeri pale kulikuwa na maandamano kote nchini. Tuliweza kuona pia mgomo wa matatu ulikuwa unaendelea ile siku, na katika eneo hili la Nyeri basi magari ya kusafirisha abiria hayakuwa, magari ya umma hayakuwa kazini, lakini hii leo tumeweza kupitia katika steni mbalimbali, tumeona shughuli zinaendelea kama kawaida, maduka yamefunguliwa kama kawaida, na hali katika kaunti hii ya Nyeri ama mji huu wa Nyeri yote yako shwari. Lakini tutaendelea tu kuwa macho, manake ukiona polisi ama maafisa usalama wakiwa hapa na wengine tumeweza kuona kule mjini wakipiga doria, pia sisi lazima tuwe macho kuhakikisha kwamba tunajuza tu mtazamaji wa Citizen TV yanayojiri katika kaunti hii ya Nyeri na katika mji huu. Lakini kwa sasa mambo shwari, hakuna vita, hakuna vurugu, hakuna maandamano, ila tu kuna ongezeko la maafisa wa usalama katika mji huu wa Nyeri. Narejesha kwako studio kutoka kaunti hii ya Nyeri. Mimi ni Martin Munene.
Na taswira nzuri inayoshuhudiwa huko Nyeri, tukiambiwa kwamba kwa sasa mambo yako shwari, na tunaomba kwamba maeneo mengine pia mambo yatakuwa shwari tu.